Jumba la Vipaji na Fani Media.
Assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum. Siku kubwa duniani, siku ya mashindano makubwa sana. Ligi ya NBC Premier League ni ligi bora katika namba 6 barani Afrika. Leo ni Yanga dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni Mzizima Dabi. Maana ya Mzizima Dabi inakuwa imekutanisha mafahari wawili wa kutoka Complex Chamazi na mwingine kutoka mitaa ya Jangwani, yani ni Dar es Salaam hapa, na anaonekana rais wa TFF Wallace Karia na umaarufu wake, ustawi wake ukiwa unaonesha fahari ya uso ikiwa ipo vizuri sana. Na tulimsikia Jamhuri Kiwera akisema kwamba Stephane Aziz kwao ni pombe, lakini leo hayo yatathibitika. Kama kweli Stephane Aziz ni pombe basi watalewa, au kama ni pombe basi watamwaga. Na refari wakati ni Sudi Lila, na hapa dabi inataka kuanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Assalamu alaikum mara nyingine, assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum ulimwengu wote wa soka. Amani iwe nanyi popote pale mlipo, wapenzi wa soka. Kandanda imeshaanza, Yanga dhidi ya Azam, Azam dhidi ya Yanga. Wanaanza Yanga sasa. Mwamba Stephane Aziz Ki sasa anaitupa Maxi Nzengeli, Nzengeli anairudisha nyuma kwake Atola Yao Kouassi, Djigui Diarra screen protector anairudisha kwake Boka, Boka sasa anaitupa mbele Maxi Nzengeli, Mudathir Yahaya, Prince Dube Nkombelelo, mtoto wa mfalme huyu. Lakini Azam anakaa maridadi sana, anakamata Faila Sofi sasa, Faisal Prosper Bajana wanatawala, Pascal Msindo, Msindo sasa anairudisha nyuma kwake nani, goalkeeper Mustafa sasa anaipiga mbali kwake Pascal Msindo. Msindo Azam kama hawataki, lakini wanasogea taratibu na ni ukuta wa Berlin hapa. Inawezekana ukasema labda ni milima ya Teranga na milima ya Atlas ikiwa imekutana katika bara la Afrika hapa, na mwamba kutoka Abidjan Stephane Aziz Ki wakiwa wanafanana na mwamba huyu Pacome Zouzoua. Bado Azam wanatawala boli sasa. Kip Junior mwene mwendo hapa kama farasi wa vita, bado Kip Junior anabembeleza, anaitupa kwake Feila Sofi. Feila Sofi bado anayo. Feila Sofi anabembeleza tu, anapaka rangi, anakataliwa maridadi sana na Khalid Aucho. Aucho fundi wa mpira anairudisha nyuma huku mbali sana kwake screen protector Djigui Diarra, Ibrahim Bacca. Yanga wanasogea katika mwendo wa taratibu, wanamlaza mtoto, lala mtoto, mtoto lala wewe, lakini wanajibu Azamu, nani alale nani mtoto? Wanapokonya mpira Azam FC wanao bado kipindi hichi kizuri sana kwa upande wa Azam. Sasa bado Feila Sofi anarudisha nyuma kwake Bajana, Pascal Msindo. Msindo sasa anasukuma timu, Pascal Msindo, Kip Junior anaweka ndani kule, nani anafanya? Feila Sofi, Feila Sofi, mpira unatoka nje na Yanga wanaanza taratibu hapa. Staili yao kama ni ya counter attack na ukuta wa Yanga ni mzuri sana kwa sababu ni misili ya ukuta wa Berlin hapa. Yanga hawaruhusu sana kufungwa. Yanga wenye kikosi bora sana katika mwaka huu wa 2022 2023, Yanga wakiwa kwenye talent nzuri sana, kikosi kiwa kimelelewa hapa na Profesa Nabi, kocha marizawa sana, alipita vilabu vikubwa katika bara la Afrika la soka. Huyu mwamba aliwaonyesha kiwango kizuri sana Simba walipokutana dhidi ya Express ya Tunisia pale Dar es Salaam, Simba wakitolewa kwa mikwaju ya mapenalti hapa, lakini Yanga wanatawala vizuri. Sasa Yanga wanachukua mpira na mpira kumbe ni kona ile, refari anaamua kona, anakwenda kuchonga mwamba wa Lusaka, chama Triple C, mchezaji mzuri, sio chama cha siasa wala hivyo ukizani wewe. Wanaanza kona fupi, waibembeleza mtoto, inawekwa ndani kule, Dube Prince Dube, mtoto wa mfalme, walisema hawezi kuwazidi Yanga. Kwako James Samuel, wanakwenda kona iliazwa ndogo na watu hawakuiona vipi ilivyoazwa, lakini inawekwa ndani maridhawa. Lakini leo Dube anaonesha umaridadi wake mzuri, lakini Prince Dube ni mtu ambaye katulia. Wako wapi sasa? Yanga wanapaswa kuangalia na Azam wanapaswa kujiangalia, yasije yakitokea kama yale yaliyotokea 2019 kwa Azam FC.
Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, unaweza kulike, kucomment, kushare na usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata burudani, vipaji na habari mbalimbali kutoka kwetu.